إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر، وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر، وكذبوا واتبعوا أهواءهم، وكل أمر مستقر. ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر، حكمة بالغة فما تغني النذر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tunaendelea na tafsiri hii ya Surat al-Qamar ambayo tulianza katika juma lililopita, na juma lililopita tulisimamia katika aya nambari 5. Naam, taban kwa leo tunaondokea katika aya nambari 6 ya sura hii, Surat al-Qamar. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nambari 6 Surat al-Qamar, amwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fatawalla anhum yawma yad'u ad-da'i ila shay'in nukir. Fatawalla anhum, kwa maana wapuze mbali. Fatawalla anhum ay a'rid anhum, kama alivyoandika fasirina katika tafsiri zao, akiwemo Al-Hafidh Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake anasema a'rid anhum wantadhirhum, wapuze mbali na wangojelee, kwa maana kuna kitu hapa kitakuja huko mbele, kwa hiyo wangojelee hiyo siku. Fatawalla anhum, wapuze. Na kwa nini wapuze? Kwa sababu aya za nyuma zilikuwa zaeleza kwamba hawa watu ni watu ambao kazi yao kila wakiona muujiza wao wanadharau na wanasema kwamba huu ni uchawi ambao wenye kuondoka. Yakulu taala, ameandika Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake, yani fatawalla ya Muhammad an haulai, yani wapuze mbalini, achana nao hawa ambao idha raau ayatan, wanapoiona aya, bi maana ishara, muujiza, yuridu, wapuuza, wayakulu, na wasema hadha sihrun mustamir, kwamba huu ni uchawi zahibun batilun, ni uchawi ambao haudumu, utaondoka. Kwa hiyo a'ridu anhum, ambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wapuuzile mbalini, watawalla anhum, wapuuzile mbalini, waache na vile vile wasubirie, itatokea jambo kwao. Fatawalla anhum, wapuuze, waachilie mbalini, achana nao, lugha za kisasa. Fatawalla anhum, basi wapuuze hao wakiona muujiza wanaopuuza na wanasema uchawi. Fatawalla anhum, wapuuzilie mbalini, waachana nao. Na tunakuagiza Muhammad sallallahu alaihi wasallam waonye habari hizi. Yauma, siku ambayo yad'u dai, atakayoita muhitaji, yad'u, atakapoita ad-dai muhitaji, waonye habari hizi, waonye. Yauma yad'u ad-dai, siku atakapoita, yad'u, atakapoita ad-dai muhitaji, ila shay'in nukir, ataitia katika jambo ambalo nukir, jambo lenye tankiruhu nufus, yani nafsi halilipendi jambo hilo. Ameandika Ibn Kathir rahimahullah jambo hili ay ila shay'in munkar, yani jambo ambalo lenye kuchukiza, si mtu ambaye atapenda akutane na siku hiyo.
Na jambo hilo wakasema Ibn Kathir maana yake ni fadhi'un. Fadhi'un ni jambo lenye kutisha ambalo linamfanya mtu mpaka manyoya yake ya nywele yasimama, anakuwa katika ile hali ya mfadhaiko na kutishika. Fadhi'un. Kwa hiyo waone siku ambayo atakapoita yad'u dai, muhitaji, ila shay'in, katika jambo gani? Nukir, jambo la kutisha, jambo zito, jambo kubwa la kuogopesha na lenye kuchukiza kwa mtu ambaye anahisi kwamba hapa leo patakuwa na kazi. Na akalifasiri Ibn Kathir jambo hilo katika tafsiri yake, wa huwa mawqifu alhisab wama fihi min albada'i walzalazil walahwal. Na ni siku hiyo ni kwamba jambo linalotisha, linaogopesha, jambo zito ni kule kusimamishwa watu kwa ajili ya hisabu. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya hisabu, ile hisabu yenyewe namna gani mpaka ukiipata hisabu yako, kuna mambo ameyataja Ibn Kathir, anasema kuna albala walzalazil, kuna mabalaa na kuna mitikisiko, na vile vile kuna alhaul, yani ile hali ambayo inakuwa ya tension ya hali ya juu, mtu hana raha. Anasema mimi sijui itakuwaje, nitaangukia wapi leo, ima peponi au motoni. Kwa hivyo anakuwa katika ile hali ya pressure ya panda ya shuka, kwa hiyo inakuwa mtu yuko katika, yani anajihisi kwamba ni matatizo na mashaka makubwa kabisa. Kwa hivyo hii ndiyo ikaitwa shay'in, jambo ambalo nukir, fadhi'an, lenye kuogopesha, munkar, lenye jambo ambalo lenye kuchukiza, ni kitu ambacho kikiona basi huwezi kuwa na furaha. Fatawalla anhum, basi wapuzilie mbali na waonye yawma yad'u dai, siku atakapoita muhitaji. Nani huyo? Ahlul ilm wafasirina, mfano katika tafsiri ya Sheikh Abdurrahman Nasir Saadi rahimahullah anasema ni Israfil. Wakati atakapopuliza parapanda, basi huyu Israfil ndiyo dai, kwa maana parapanda lile sasa linawaita watu katika hali ambayo ya kwenda katika uwanja wa kuhukumiwa. Yauma yad'u dai, waonye siku atakapoita dai muhitaji, ila shay'in nukir, katika jambo kubwa lenye kutisha na kuogopesha, na jambo ambalo lilikuwa ni lenye kuchukiza kabisa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya inayofuatia nambari 7, khushan absaruhum. Khushan absaruhum ni kwamba macho yao khushan yatainama chini. Khushan absaruhum, absaruhum, macho yao khushan yatainama chini. Kwa nini? Kwa sababu itakuwa ni ile hali ambayo ya kuogopesha na si kitu ambacho cha kawaida. Mtu anapofika katika eneo la kutisha akawa macho yake yaangaza huku na huku, anakuwa macho yake chini. Katika tafsiri anasema Ibn Kathir, zalilatun al-absar, zalilatun yani al-absar, yani macho yao yatakuwa ya unyonge, kwamba mtu hawezi kutizama juu hivi mtikisiko ulivyokuwa, basi khushan absaruhum, watu macho yao chini kutokana na unyonge mkubwa kabisa. Mtu anaona kwamba leo hapa, naam, tumefika mahala pagumu, tumefika mahala pagumu, hatujui namna gani. Khushan absaruhum, yatainama chini macho yao kwa udhalili uliokuwepo siku hiyo. Hakutokuwa na ubabe, ujanja ujanja wa mtu kutaka kutazama kitu gani kitaendelea. Khushan absaruhum, yatainama chini macho yao. Yakhrujuna min alajdathi, basi watakuwa watu wanatoka, yakhrujun, wanatoka min alajdath, min alajdath, makaburini. Alajdath ni jamu ya jadas, yani jadas ni qabr, ajdath ya qubur. Yakhrujun, wanatoka min alajdath, makaburini, wanafufuka kutoka makaburini mwao. Na katika hali hiyo watatoka, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kaannahum, kama kwamba wao ni nani? Jaradun, nzige. Jaradun, nzige, ambao nzige hao ni muntashirun, muntashirun al-intishar, waliotawanyika, al-intishar. Kaannahum, watakuwa kama vile jaradun, nzige wenye waliotawanyika. Maana yake ni kwamba nzige wanatawanyika katika sehemu al-afat, sehemu ambayo ilikuwa ni ya uwanda, jangwa, sehemu ya wazi. Hawana formula maalum. Huwezi ukakuta nzige wanatawanyika sehemu ikawa wamejipanga mstari.
Huu anakwenda wote. Ni kwamba huyu anatoka huko anaenda huku, na huyu anatoka huko anaenda huku, na huyu anatoka chini anakuja juu, na huyu anatoka chini. Almuhimu inakuwa ni nzige wanakuwa hana formula maalum katika kutembea, yani kutawanyika katika jangwa au katika sehemu ya uwazi. Hata na binadamu nao watakuwa siku hiyo kaannahum jaradun, kama mfano vile nzige muntashirun, waliotawanyika, huyu kaenda huku karudi huku. Almuhimu ni kwamba atoka mtu huku akimbia aja huku kutafuta usalama wake, na wa huku atoka akimbia anakwenda huku kutafuta usalama wake. Hivi ndivyo nzige wanavyokuwa wanakimbia katika mabonde. Kwa hiyo Allah anasema kwamba yakhrujuna, watakuwa wanatoka min al-ajdathi, makaburini, kaannahum jaradun, kama vile nzige, muntashirun, waliotawanyika. Anasema Ibn Kathir, ay kaannahum fi intisharihim wa sar'atihim fi sayrihim ila al-mawqif al-hisab ijabatan lidda'i, yani ile hali ambayo ya kutawanyika na kwamba wanakimbilia kule wanakoitwa kwa muhitaji, ni kama mfano vile nzige walivyokuwa wanavyotawanyika wanavyokwenda katika hali ambayo haina formula maalum. Anasema ya kwamba yani aya inafuatia muhtiina ila dai, ay musri'in, muhti'in bimaana musri'in ila dai, watakuwa watu muhti'in ila dai, wanamkimbilia musri'in, mbio, mguu kisigino kinagusa kidogo, musri'in ila dai, wanamkimbilia yule mhitaji aloita. Muhti'in ila dai, wanamkimbilia dai, mhitaji yule. Ameona aya kwanza, yauma yad'u, siku atakapoita dai, yani Israfil atakapopuliza parapanda, kwa hivyo wao watakimbilia muhtiina ila dai, wanamkimbilia muhitaji, kwa maana atakuwa katika hali ambayo musri'in ila dai, yani muhitaji alioita, watakuwa viumbe sasa wanakwenda kwa spidi kabisa ila dai. Anasema Ibn Kathir katika mwendo huu wa kwenda haraka kumuitikia yule aloita dai, anasema kwamba hawa viumbe la yukhalifuna wala yataakharun, hawatokhalifu wala hawatodelay, kuchelewa. Ile kuna ile hali ambayo mtu anaweza kufanya delay tactics, anajua kwamba saa fulani naitwa pale, kwa hivyo akawa anajaribu kujichelewesha chelewesha. Hatochelea, on the spot waitwa watu wanafika. Kwa nini wanakwenda mbio ili kuuze? Na hakuna mtu ambaye atakhalifu, atafanya ujanja asiende, au atapinga kwa lugha za sasa kwamba mtu atakimbilia wapi? Umoja wa Mataifa, anapeleka barua haraka haraka, tunapiga tendo hili la kukusanywa haraka haraka. La yukhalifuna, kila mtu atakwenda hapo tena mbio. Anasema Ibn Kathir, la yukhalifun, hawatokhalifu, hakuna mtu ambaye atapinga na kukataa kwa ujanja wa aina yote, wala yataakharun, wala hakutokuwa na masala ya delay tactics, kuchelewa chelewa hivi, kama mfano vile unavyoona timu za mpira, anajua kwamba zibakia dakika 2 au 3 na goli lenyewe ndio ile ile moja kama roho. Kwa hiyo sasa fanyeje? Fanya delay tactics. Kwa hivyo kipa anapigwa mpira pap pap, pap pap. Sasa kalitupia nje huko, unaenda kurushwa. Almuhimu na mrushaji naye anaenda kidogo kidogo. Hizi delay tactics. Maana pia mpira umeisha. Sasa hakuna swala hilo kwamba mtu mara apeleke huku ajipeleke huku, hapana. Wanaitwa watu wanakimbia mbio, muhtiina, wanakimbia mbio, wanamkimbilia nani? Ila dai, mhitaji. La yukhalifuna, anasema Ibn Kathir, wala taakharun. Yaqulu al-kafirun, watasema makafiri, hadha yawmun asr, hii hadha yawmun, siku asr, ngumu. Bwana, siku ngumu hii leo. Yawmun asr, kama watasema siri siri au kwa dhahiri, lakini kila mtu asema leo siku ngumu. Mambo yenyewe ndo hapa. Kwa statement hii wataisema, ugumu unapotokezea ndugu zangu Waislamu, unausema tu. Unasema jamani, leo mimi naumwa. Jamani mimi leo hali ngumu. Jamani hivi, jamani hivi, jamani. Almuhimu unapotokea ugumu lazima utamke. Utabanisha, lakini mwisho utasema. Kwa makafiri watapoona ile hali, basi watasema hadha yaumun asir, hii siku ngumu leo. Hii hadha yaumun, siku hii sio ngumu. Yaqulu kafirun, watasema makafiri, hadha yaumun asir, Ay shadidul hawl, amesema Ibn Kathir, yani ina vitisho vikali sana, shadidul hawl, yani ile hali yake ya kwa maana ile ngumu ya uvitisho na mabalaa na mambo mengi yanayotokezea. Kusema hii leo siku ngumu. Ibn Kathir akafananisha hii tunaisoma sasa hivi kama vile ukisoma katika aya namba 9 katika sura Mudaththir, Allah anasema fadhalika yawmaidhin yawmu asirun ala alkafirina ghairu yasir, basi siku hiyo itakuwa ni siku ngumu na kwa makafiri haitakuwa nyepesi hata kidogo. Aya namba 9 katika sura Mudaththir. Naam, muhtiina ila dai, wanamkimbilia mhitaji. Yaqulu alkafirun, watasema makafiri, hadha yaumun, hii ni siku asirun, asirun kwa maana siku iliyokuwa ni ngumu kabisa kabisa. Naam, aya inafuatia elezea habari za visa vya manabii. Tunaanza kisa cha Nabii Nuhu, kitakuja Hudi, kitakuja Thamudi. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala aya nambari 9 katika sura hii, kadhabat qablahum, walikadhibisha kabla yao, bimaana kadhabat qabla qaumik ya Muhammad, yani walikadhibisha watu waliokuwa kabla ya watu wako Muhammad. Nani? Ni watu wa Nuhu hawa. Kadhabat qablahum, walikadhibisha kabla yao, yani kabla ya hawa umati wako kina Abu Jeheli hawa unawaona wanakukadhibisha hawa nini, hawa cha mtoto, lakini walikuwa watu walikadhibisha huko kabla ya hawa watu wa Maka hawa. Kadhabat qablahum, walikadhibisha kabla yao, yani kabla haya akina Abu Jeheli hawa. Nani? Kaumu Nuhin, watu wa Nuhu walikadhibisha, walipinga bwana, walipinga. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fakadhabu abdana, walimkadhibisha mja wetu ambaye ni Nuhu. Fakadhabu, basi walimkadhibisha abdana, mja wetu, bimaana Nuhu alayhi salam, walimkadhibisha wakampinga. Ay sarahu lahu bitakdhib, ni kwamba wao moja kwa moja walimwekea wazi suala la kumpinga, hawakumpinga vichochoroni. Fakadhabu abdana, walimkadhibisha mja wetu ambaye ni Nabii Nuhu alayhi salam. Waqalu, na wakasema majnunun, kwamba huyu ni mwenda wazimu. Na isitoshe wasdujira, akawa Nuhu atolewa maneno makali makali. Wasdujira yani zajaruhu, wanamtandika maneno makali makali. Ibn Kathir anasema kwamba watu hawa wamekadhibisha Nuhu alayhi salam bitakdhibi na wattahamuhu, na wakamtuhumu biljunun, kwa wendawazimu. Na isitoshe vile vile akawa atupiwa maneno makali. Amesema Mujahid katika tafsiri yake ni kwamba Ibn Kathir anasema wazujir bimaana intaharuhu, wakamkaripia, wazajaruhu, wakamtolea maneno makali, watawaiduhu, na wakamtolea ile hali ambayo ya kumwambia wewe tutaona basi. Wakamwambiaje? Wakamwambia la illam tantah, kama hatokoma hatoacha ya Nuhu, toacha wewe Nuhu, basi latakunanna minal marjumin, utakuwa katika wale ambao wenye kupopolewa mawe. Vitisho hivi, yani kwa maana aache swala hili la watu wasiabudu masanamu yao. Kauli hii amesema qalahu Ibn Zaid, na hii ina nguvu zaidi kuliko zile kauli za mwanzo. Kwa hiyo anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fakadhabu abdana, basi wakamkadhibisha nani? Kiumbe wetu, kwa maana mja wetu ni Nuhu alayhi salam, walimkadhibisha. Waqalu, na wakasema kauli gani? Majnunun, kwamba ni mwendawazimu huyu. Na isitoshe wasdujir, wakawa atolewa maneno makali, maneno ovyo ovyo na vitisho kama hivyo, kwamba kama ukuacha mambo yako hayo tutakuonyesha, tutakupopoa mawe. Almuhimu wasdujir, yani ni kauli zilizokuwa kali, kauli za kuelekemewa na mkawa mtu hana raha na matusi na maneno mengine. Sasa hii ndio hali ya da'wa ilivyo, kwamba mara nyingi maduati kuanzia manabii ila yaumi alqiyama watakuwa wanaambiwa kwamba hana akili vizuri, majnuni, au watakuwa waambiwa maneno makali makali, watakuwa yani basi wanakuwa kama ndo wanasema watu matambara deki. Ukitaka kitu chako kiwe safi, chukua tambara la deki. Basi vile vile kwamba mtu akitaka pengine kujisafisha, basi atamtafuta nani dai aweze kumtumbukizia mambo ili aonekane safi. Almuhimu ndiyo hii mwenendo wa Da'wa na hauwezi kubadilika ila qiyam saa. Na kama mtu atataka kafanya kazi hii, basi ajiweke tayari, ataambiwa mwendawazimu, atatolewa maneno, atadharauliwa. Kama huwezi sema mimi siwezi, basi kaa pembeni kabisa, acha niuze jenereta zangu, mambo ya kutolewa maneno siwezi, basi utaendelea na lakini ukiingia humo lazima bwana, lazima masala ya kuambiwa huna akili, jambo hili ni jambo jepesi sana. Kwa hivyo Nuhu alayhi salam alikadhibishwa, anasema Allah fakadhabu abdana, basi wakamkadhibisha mja wetu ya Nuhu, waqalu, na wakasema majnunun, majnunun, mwendawazimu, wasdujir, na isitoshe wakamkaripia maneno makali kabisa kabisa. Ilipofika hali hii, Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea fadaa rabbahu, basi Nuhu alimuomba Mola wake. Fadaa rabbahu, basi alimuomba Mola wake Nuhu alipoona hali mambo kwa haya, akasemaje? Akasema anni maghlubun, hakika yangu mimi nimeshindwa, fantasir, basi Allah ninusuru. Anni maghlubun, hakika mimi nimeshindwa, fantasir, basi Allah ninusuru na hali hii. Ai, anasema Ibn Kathir, inni dha'ifun an haula'i wa an muqawamatihim, mimi ni mnyonge, yani sina nguvu za kuweza kukabiliana nao watu hawa. Ukisoma kisa cha Nabii Nuhu katika sura ambayo imekuja sasa special sura Nuh, utakuta maelezo mengi Nuhu namna gani alipokuwa akiwalingania watu kwa staili za siri, staili za dhahiri, na alimradi ikawa ukisoma kule utarudi utapata maelezo mengi. Na aliishi Nuhu miaka 1000 kasoro mingapi? Alipata watu kidogo sana. Kwa hiyo mwisho alisema hapana, anni maghlubu, ya Allah mimi fantasir, fantasir, ninusuru, ay dhaifun, dhaifun, ni sina uwezo, sina nguvu za kupambana nao, an haulai, kwa sababu hawa watu ambao tayari wamejikita katika misanamu yao. Fantasir, kwa maana aomba nusra kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili apate msaada kwa hali hiyo. Kwa hiyo iko haja vile vile kama mtu apata pingamizi katika dawa yake, pingamizi na mpaka anagota ukuta, fanyeje? Basi naam, unainua mikono, Rabbi inni maghlubun fantasir, Mola wangu nimeshindwa, basi ninusuru na hawa watu wa bidaa na hawa watu washirikina, fantasir. Naam, kwa mujibu wa aya mbele inakuja yaonyesha kwamba dua Nabii Nuhu alijibiwa papo kwa papo, lakini ikawa kwa zama hizo ni mambo ya adhabu, yani nabii mpaka akifikia hatua ya kuomba msaada kwa Allah, kinachofuatia ni cha mtema kuni. Kwa Nabii Nuhu alayhi salam alipoomba dua hii, fadaa rabbahu, basi akamuomba Mola wake, anni maghlubun, hakika mimi nimeshindwa, nimewalingania watu miaka 1000 kasoro 50 na nimepata tu kidogo, fantasir, basi ninusuru. Allah akamjibu papo kwa papo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya inayofuatia nambari 11, fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir, basi tukaifungua milango ya mbingu. Fafatahna, tukaifungua abwaba, milango samaa ya mbingu. Kwa nini? Bima'in, kwa maji. Maji yenyewe Allah ameyataja yamekuja katika staili ya gani? Munhamir. Munhamir yani ni maji ambayo wanasema ahlul ilm ni wa huwa al-kathir, katika Kiswahili sema yanamiminika kwa nguvu, yanatoka juu, yanamiminika kwa nguvu, munhamir, non stop, yani yanamiminika. Hata kama wataitwa watu wa meteorology wayapime ni mvua kiasi gani imepenetrate katika ardhi, kujua kwamba haiwezekani. Munhamir, munhamir, anakuja kwa nguvu kabisa kabisa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fafatahna abwaba as-sama, basi tukaifungua milango ya mbingu, bima'in, kwa maji ambayo munhamir, yanamiminika kwa nguvu zote, mvua kubwa kabisa kabisa. Fafatahna abwaba as-samai, basi tukaifungua milango ya mbingu, na bima'in, kwa maji, munhamir, yanayomiminika kwa nguvu zote. Katika aya inayofuatia Allah asema hivi, wafajjarna al-ardha uyunan, na tukaibubujisha ardhi ikawa ni chemchem, ardhi yote. Fajjarna al-ardh, yani ardhi ikawa inabubujika, uyunan, chemchem.
Chemchemi ikawa ardhi yote ile katika eneo ambapo wanakaa Nuhu na watu wake, ikawa kila unapoinua mguu ni chemchemi. Kwa hivyo ardhi ikawa yote kulluha uyunan. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wafajjarna al-ardha, tukaibubujisha ardhi, uyunan, ikawa ni chemchem ardhi yote. Ameandika Ibn Kathir katika tafsiri yake, anasema kwamba hii ina maana kwamba ai nabaat jami'u arja al-ardh, yani arja al-ardhi katika zile direction zote za ardhi, kaskazini, kusini, kushoto, kulia, kote, mashariki, magharibi, ikawa ni chemchemi. Arja al-ardh, katika all directions kuna chemchemi. Hatananir, mpaka katika matanuri, allati hiya mahalu niran, matanuri ambayo asili yake ni sehemu za moto, basi nabaat uyunan, zikatoka chemchemi. Matanuri ni yale maeneo ambayo ima labda watu wanatengeneza mikate, au kuna maeneo watu wana hususan maeneo ya pwani za mashariki zina minazi mingi, wanafanya mbata, sijui wana matanuri ya mbata, sijui wana matanuri ya nini, matanuri ya nini, maeneo mengine tena matanuri ya kuzibadilisha bidhaa, yani mazao ima yawize haraka. Kuna matanuri hayo ya ndizi zinapelekwa zinatolewa asubuhi sasa hivi, nyekundu unaletewa Kariakoo hapa, nipe hiyo bwana, kumbe ndizi imeingizwa katika tanuri. Kwa hivyo matanuri yale si ya moto, sehemu za moto, basi nazo pia maji yakawa yanatoka chini chemchemi. Ndio hiyo farjadna al-ardha, yani tukaibubujisha ardhi uyunan uyunan, ikawa ardhi yote ni chemchemi. Haya, nini kinatokea hapo? Faltaqalma, bwana, maji yakakutana hapo. Munhamir yanatoka kutoka juu kwa nguvu zote, na ardhi yatoa chemchemi. Kwa hiyo faltaqalma, maji ya juu na maji ya chini yakakutana. Faltaqalmau, basi maji yakakutana, ai minas samai, yale maji yanayotoka juu, wal ardhi, na maji yanayotoka katika chemchemi yakakutana. Haya, ala amrin, katika jambo ambalo anasema Allah qad qudir, lililokadiriwa. Ala amrin, kwa jambo ambalo qad qudir, lililokadiriwa, kwa maana hakuna mapungufu katika utekelezaji wake, hakuna kitu kilichokuwa kimepunguka. Yani hizi hisabu za Allah subhanahu wa ta'ala kwamba maji yanatoka juu munhamir na al-ardh uyunan, kwa hiyo maana yamekwenda mpaka yamekutana maji haya na hakukuwa na mapungufu ya aina yote, kila kitu kimekuwa under control, under control, tofauti na hisabu za watu leo. Labda kuna ndege zinakwenda, sasa sisi tunapiga wasi, mara si mabomu yameanguka sokoni, kisha naomba radhi, hatukukusudia, manake ilikuwa Allah subhanahu wa ta'ala yeye hana ile wrong calculation, kila kitu kimekadiriwa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba faltaqalna, basi maji yakakutana, ala amri, kwa jambo ambalo kad qudir, lililokadiriwa. Ibn Kathir akatupa faida hapa, anasema ai amru ambalo limekadiriwa. Qala, amesema Ibn Abbas radhiallahu anhuma ya kwamba fafatahna abwaba as-samaa bima'in munhamir kathirun lam tumtar as-samaa qabla dhalika al-yawm wala ba'dahu illa min as-sahab. Anasema Ibn Kathir kwamba kule kufunguliwa kwa mbingu na zikaza toka maji juu kutoka juu, ni kwamba hizo mbingu zilifunguliwa na zikanyesha mvua, mvua ambayo haijapatapo kutokea kabla hapo wala baada ya siku hiyo. Kwa nini? Kwa sababu mvua inaonyesha siku zote inatoka katika mawingu as-sahaba, lakini siku hiyo ni kwamba futihat abwabi samaa, milango ikafunguliwa ya mbingu bilmai min ghairi sahab, pasipo na mawingu. Naona kazi hiyo sasa, kwamba sisi tuangalia wingu lile itanyesha, lakini siku hiyo ni kwamba mbingu zikafunguliwa ikawa mvua yanyesha pasipokuwa na mawingu. Ndio fatahna abwaba samaa. Kwa hivyo siku ile ilikuwa ni siku hiyo tu mbingu zafunguliwa maji, haijawahi kutokea kabla na mpaka leo haijawahi kutokea ikawa mbingu zafunguka maji yateremka pasipokuwa na mawingu. Hivi ndivyo ambavyo alivyopita Ibn Kathir, anasema dhalika al-yawm faltaqa al-ma'ani, yani maji ya aina mbili, ya juu na ya chini, ala amrin qad qudir, katika jambo ambalo lililokadiriwa. Fafatahna abwaba as-samaa, basi tukaifungua milango ya mbinguni, bima'in, kwa maji, munhamir, Yalikuwa kwa maana yakishuka yakiteremka kwa nguvu zote, yakimiminika kwa nguvu kabisa, munhamir, yakishuka kwa nguvu. Wafajjarna al-ardha uyunan, na tukaibubujisha ardhi ikawa ardhi yote ni chemchemi. Faltaqa al-ma'u, maji min as-samaa na min al-ardhi yakakutana, ala amri, katika jambo ambalo qad qudir, lililokadiriwa. Naam, aya inayofuatia ambayo ni aya nambari 13 ya sura hii, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba wahamalnahu ala dhati al-alwah wa dusur, na tukambeba Nuhu, kwa maana tukamchukua Nuhu, tulimchukua Nuhu ala dhati al-alwah. Al-alwah ni jamu ya lawh, lawh, kusikia lawh, lawh. Kwa hiyo ni mbao, al-alwah ni mbao sasa, hizi mbao ambazo huwa msonobari, minga. Kwa tukimchukua Nuhu, tukambeba Nuhu katika nini? Katika jahazi ambalo limetengenezwa kutokana na mbao. Waja'alna wahamalnahu, basi tulimchukua Nuhu tukambeba Nuhu ala dhatil alwah, katika jahazi al-alwah, kwa maana lililotengenezwa kwa mbao. Wa dusur, dusur maana yake ni misumari, lugha ambayo imefasiriwa tafsiri nzuri kabisa na wanazuoni kwamba hii ni misumari, almasamiru. Dusur bimaana almasamiru. Anasema Abdullah bin Abbas wa Sa'id bin Jubair wa Qatada wa Ibn Zaid kwamba al-dusur hiya almasamir. Ukisikia tafsiri wa dusur, basi Abdullah bin Abbas na wengineo wamepita ni almasamir, misumari, kwa maana mbao zimegongwa pakatengenezwa zikaunganishwa ikawa nini, jahazi. Kwa hiyo hii kama nilivyosema kwamba kisa hichi kwa kirefu utakikuta katika sura Nuh, na vile vile ukienda katika sura Al-A'raf kimeelezwa namna gani Nabii Nuh alayhi salam alipokuwa akitengeneza ile jahazi na walikuwa wakimpitia wale wakimfanyia maskhara. Almuhimu sura nyingi kisa hiki kimeelezewa. Kwa hivyo anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wahamalnahu, na tukambeba tukamchukua ala zati al-alwah, kwenye jahazi lililotengenezwa kwa mbao, wadusur na almasamir, na jahazi lililotengenezwa kwa mbao na nini, na misumari. Ikawa jahazi limetengenezwa katika hali hiyo. Kama ukirudi katika sura nyingi, namna gani Nabii Nuh alivyokuwa akitengeneza jahazi hilo na namna gani wale ambao alioambiwa wapande. Ingawa Ibn Kathir katika tafsiri yake akaorodhesha baadhi ya tafsiri nyingine neno dusur. Kuna baadhi ya tafsiri zimekuja, mfano akasema waqala Mujahid anasema ad-dusur ni adla'u safina, adla yani dhula, mbavu, zile mbavu za jahazi, sasa jahazi linakaa hivi. Kwa hiyo huu pembeni ndo mbao zile, kwa hivyo hizi ikaitwa mbavu. Hii Mujahid amepita hapo, kwa maana mbao za mbavu za jahazi. Tafsiri nyingine hii. Na vile vile tafsiri nyingine Ikrima wal Hasan anasema huwa sadruha alladhi yudrab bihi al-mawj. Ni sasa ukitoa hii jahazi huku ndani huku nje, sasa huku mawimbi yanapiga huku. Kwa hivyo hii vile vile ikafasiriwa kwa maana ya dusur, hii Ikrima al-Hasan na nyingine nyingi, lakini nafikiri kama utarudi tafsiri ya Ibn Kathir utapata amezieleza katika hali kama hiyo. Naam, wahamalnahu, basi tukambeba ni tukamchukua yeye Nuhu alayhi salam katika jahazi hilo, ala dhati alwah, yani katika jahazi ambalo limetengenezwa kwa, nasema kwa mbao wa dusur, na vile vile limetengenezwa kwa misumari. Wahamalnahu ala dhati alwah, basi tulimchukua Nuhu tukambeba Nuhu, kwa maana amepanda jahazi hilo, ala dhati alwah, kwenye jahazi lilotengenezwa kwa nini? Kwa mbao wa dusur, na misumari, ikawa yapigwa misumari hiyo na jahazi ikawa tajiri, aya inafuatia mbele, jahazi ikawa inakwenda biayunina, mbele ya macho yetu. Tajiri, hiyo jahazi inachanja mbuga baharini. Tajiri, inaenda jahazi hiyo biayunina, mbele ya macho yetu. Ameandika Ibn Kathir, maana yake ni kwamba biayunina, biamrina, bimarai minna wa tahta hifdhina, wa kilaatina, yani jahazi ikawa linakwenda kwa amri yetu, biamrina, na vile vile liko katika uangalizi wetu, uangalizi kwamba labda likapigwa na mawingu likazama, kwa hiyo ule uangalizi unakuwa hali ya juu. Na vile vile jahazi hili kama ilivyosema Ibn Kathir, maana yake biayunina, likawa linakwenda Katika hali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa tahta hifdhina, na chini ya ulinzi, hifdhina, ulinzi wetu. Kwa hivyo Nuhu alayhi salam, ukisoma tarehe, yeye kaambiwa atatengeneza jahazi. Kutengeneza jahazi, akaambiwa apande humo na wale ambao walimwamini na abebe kila kitu za ujaini. Basi sasa jahazi likaenda nchi kavu, kumbe tayari kila kitu kishakadiriwa. Basi jahazi, mvua imekuja, jahazi linakwenda. Kwa hivyo halina nahodha, captain. Akawa captain yeye atazama kwamba akwete wimbi hivi ili aingie hivi. Allah mwenyewe ikawa ndio nini, biayunina, yani tahta hifdhina, chini ya usimamizi wetu. Ikiwa ni rada, Allah alikuwa yeye ndiye mwenye rada kuliongoza jahazi hilo, na ilikuwa hakuna kwamba lazima kuwe kuna mtu ambaye anataka kuonyesha direction ya safari, kwamba jahazi linatoka Somali linakuja Mombasa, naam, jahazi linatoka Hadhramauti linakuja Zanzibar. Kwa lazima wanabidi wanaangalia upepo uko vipi, jahazi linaenda tu biayunina, yani kwa ulinzi wetu na kwa amri yetu na kwa usimamizi wetu, kwa maana yake. Anasema tajri, jahazi kawa hilo la tembea, laenda, la chanja mbuga katika bahari, biayunina, mbele ya macho yetu, kwa ulinzi wetu na usimamizi wetu na amri yetu. Jazaan, basi haya ni malipo, liman, kwa yule ambaye kana kufir, aliyekuwa kufir, yani amepingwa, kufir, amekataliwa na watu wake kwa muda miaka 950. Alikuwa kufir, amekanushwa, amepingwa na kukataliwa. Ndio malipo yake haya. Jazaan ni malipo liman kana kufir, kwa yule aliyekuwa amepingwa, yani Nabii Nuhu, au amekataliwa, amekufuriwa. Haya ndio malipo. Akusudia kama alivyosema Ibn Abbas katika tafsiri yake, ay jazaa'u lahum ala kufrihim billahi. Angalia, kwa maana hii ina pande mbili malipo haya. Malipo yanakuja kwa nani? Nabii Nuhu alayhi salam amepewa nusra na Allah, ni malipo yake. Kwa nini? Walimkufuru hawa watu, lakini at the same time kwamba watu hawa wameangamizwa, kwa hivyo na hawa nao jazaa, wamelipwa kwa kule kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndio mapito Ibn Kathir akasema kwamba jazaa'u lahum ala kufrihim billahi, watu walompiga Nabii Nuhu kule kuzamishwa na malipo, ndio malipo yao. Na Nabii Nuhu naye amenusuriwa intisaran li Nuhu alayhi salam. Jazaan, jazaa basi ni malipo ambayo liman kana kufir, kwa yule aliyekufuriwa, kwa maana aliyepingwa, alipwa sasa au kulewa. Liman kana kufir, kwa yule ambaye aliyekanushwa, aliyepingwa, akawa amelipwa malipo hayo. Tajri biayunina, jahazi ikawa laenda, tajri laenda, biayunina, mbele ya macho yetu, kwa maana ya usimamizi wetu na ulinzi wetu na hifadhi yetu. Jazaan ni malipo liman kana kufir, kwa yule ambaye alikuwa amekanushwa na kupingwa. Naam, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nambari 15, walaqad taraknaha ayatan fahal min muddakir, na tukaliacha hilo jahazi. Walaqad taraknaha bimaana as-safina, tumeliacha jahazi hilo ayatan, iwe ni alama, ishara, muujiza. Walaqad taraknaha, na bila shaka tuliliacha jahazi hilo, tuliliacha kwa maana iwe ni aya, iwe ni ishara, ni alama, ni muujiza, watu wakija waonyeshane. Qatada anasema abqa Allahu safinata Nuh hatta adrakaha awwalu hadhihi al-umma, ni kwamba jahazi la Nabii Nuhu Allah aliliacha mpaka wakaja umma wa mwanzo baada ya kugharikishwa ule, wakalikuta jahazi lile, awwal umma, kwa maana ile generation iliyokuja baada ya ile gharqa, ikaja generation ambayo generation ile ikawa waoneshana kwamba unaona jahazi lile lile ndio lile la Nuhu la. Kwa hivyo fataraknaha, yani wala taraknaha, tumeliacha iwe ni ayatan, ni muujiza, ni alama, na watu wakawa kama alivyosema Qatada wamelikuta hilo katika umma wa mwanzo. Anasema Qatada vile vile, wadhahiru anna almurada min dhalika jinsu sufur, kwamba dhahiri yaonyesha kwamba ni jahazi lile lile, hakukuwa na labda mabadiliko yoyote. Ikawa lile limepotea, kwa hiyo ikabidi patengenezwe kitu jahazi. Umeona jahazi hili ndio la Nabii Nuhu, lakini sio hili, huu ni mfano tu. Sio hivyo, ni lile lile kama alivyosema, lile lile, hakukuwa na changing zozote zikatokezea ndani yake. Na ndio maana Allah akasema ya kwamba walaqad taraknaha, na bila shaka tuliliacha jahazi hizo, Yani abqa Allahu safinata Nuhu, Allah alilibakisha safina la Nabii Nuhu hata adraka, mpaka wakalidiriki awwalu hadhihi al-umma. Wa dhahiru anna al-murada min dhalika jinsu as-sufun. Naam, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fahal min muddakir, je, yuko basi anayekumbuka? Fahal min muddakir, yuko anayekumbuka? Ameandika Ibn Kathir, hii ina maana fahal man yatadhakkar wa yata'ab, yuko ambaye man yatadhakkar, anayekumbuka, na vile vile akawa anawaidhika katika suala hili. Hapa ndugu zangu Waislamu, Allah hakuulizi upate ujibu wewe, lakini anakupa ile uwezo kutaka kufikiri kwamba lakini kweli kweli watu habari hizo wanazikana wakazisoma na wakapata faida na nini, utakuta hamna kabisa. Kwa hiyo Allah anauliza, je, yupo anayekumbuka? Na katika masala ya qiraa hapa nimeona Ibn Kathir katika tafsiri yake anasema warawa al-Bukhari aidan, Imam Bukhari amepokea hadithi ya Shu'bah an Abi Ishaq an al-Aswad an Abdullah kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fahal min muddakir, kwa maana ikisomwa hivyo hivyo muddakir, Mtume mwenyewe akisema fahal min muddakir, dakir yani min dali kafu pamoja na nini re. Kwa nini anasema waqal حدثنا أبو نعيم حدثنا زهير عن أبي إسحاق أنه سمع رجلا سأل الأسود. Abi Ishaq anasema alimsikia bwana mmoja anamuuliza Aswad, bwana, fahal min muddakir au muddakir? Kuna mtu anamuuliza al-Aswad, bwana, hapa pasomwaje? Fahal min muddakir kwa dali au muddakir au kwa dhali? Qal, akasema yule bwana, hapana, sami'tu Abdullah yaqra'u, nimemsikia Abdullah akisoma fahal min muddakir. Waqal, na akasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqra'uha, na mimi nimemsikia bwana Mtume sallam akisoma hiyo dalan na sio zal. Kwa maana mtu asije akasema kwamba hapa labda fahal min muddakir basi itakuwa kama hiyo. Mtume mwenyewe akasema fahal min muddakir kwa dali. Je, yuko anayekumbuka? Naam. Walaqad taraknaha, na bila shaka tuliacha jahazi hili iwe ni miujiza, iwe ni alama. Fahal min muddakir, je, yuko anayekumbuka? Aya inayofuatia Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa kaifa kana adhabi wa nudhur, basi ilikuwaje adhabu yangu, wa nudhur, na maonyo yangu. Fa kaifa, basi ilikuwaje, fa kaifa kana, basi ilikuwaje adhabu yangu, wa nudhur, na maonyo yangu. Waqad akhraja Muslim hadha alhadithi wa ahlu sunan Ibn Majah wa hadith Ishaq. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake aliposema Allah subhanahu wa ta'ala fa kaifa kana adhabi wa nudhur, ay kaifa kana adhabi, basi ilikuwaje adhabu yangu, liman kafara bi, kwa yule aliyonikufuru mimi, wakadhaba rusuli, na akawakadhibisha mitume wangu, walam yataadha bima jaa, wala hakuwaidhika bima jaat bihi, wala alikuja nayo mitume yangu, nudhuri, maonyo yangu. Kwa hivyo hapa yaonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwaadhibu watu adhabu mbaya kabisa ambao walikuwa wakipinga mitume yake. Kwa hiyo fa kaifa kana adhabi, basi ilikuwaje adhabu yangu, wa nudhuri, na vile vile kuwaje maonyo yangu yalikuwa nikiwaonyea watu kwa kupitia mitume wangu. Fa kaifa kana adhabi wa nudhur, basi ilikuwaje adhabu yangu na vile vile maonyo yangu. Aya inayofuatia aya nambari 17, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fahal min muddakir, na bila shaka tumeifanya Qur'ani iwe nyepesi. Yassarna alqur'an, kwa maana tumeifanya Qur'ani iwe ni nyepesi lidhikri, ili kufahamika, kusomeka na kuitekeleza. Lidhikri hapa kwa maana ya kuifahamu, kuihifadhi, kuisoma tilawa na vitu vinginevyo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala walaqad yassarna alqur'ana, na bila shaka tumeifanya Qur'ani iwe nyepesi lidhikri, ili kufahamika, ifahamike, ili isomwe kwa wepesi kabisa, na ili ifahamike maana yake, ili ihifadhiwe kwa wepesi kabisa kabisa. Anamalizia Allah anasema fahal min muddakir, je, yuko anayekumbuka? Ama hii tafsiri walaqad yassarna alqur'ana lidhikri, Ahlul ilm wametoa kauli nyingi, lakini zote zinalenga katika kufahamisha kwamba Qur'ani imefanywa kuwa ni nyepesi mno kwa ajili ya mambo yafuatayo: kuhifadhi, tilawa, kusoma, maanahu yani fahamu, yani kuifahamu, na vile vile kuitekeleza. Yani mambo haya ndiyo inobeba neno lidhikr, ili ihifadhiwe kwa sababu ni nyepesi, ifahamike kwa sababu ni nyepesi, isomwe kwa sababu ni nyepesi, na itekelezwe kwa sababu ni nyepesi. Ameandika Ibn Kathir katika tafsiri yake rahimahullah, anasema ay sahalna wala kad yassarna alquran, ay sahalna, yani tumeifanya nyepesi lafdhu matamshi yake, wayassarna maanahu, na tukairahisisha maana yake, liman aradahu liyatadhakkara an-nas, kwa yule ambaye anataka kuonya watu. Na imekuja katika sura Maryam aya nambari 97, Allah anasema fa innama yassarnahu bilisanik, na hakika hii Qur'ani tumeifanya nyepesi bilisanik, kwa lugha yako, bilisanik, kwa lugha yako, litubashira bihi almuttaqin wa tundhira bihi qauman ludda, ili wape habari njema wacha Mungu na uwaonye wale watu ambao ludda, wanaogombana sana na mambo ya dini na yani wana visasi na Allah, basi hawa waonye katika hali hiyo. Akasema Ibn Kathir ya kwamba Mujahid yeye amesema walaqad yassarna alqur'ana lidhikri, yani haunan qira'atu, yani kisomo chake kiraa chake ni haunan, chepesi, jinsi ukitaka kusoma Qur'ani unatiririka tu. Nini? Kwa sababu Allah amefanya nini? Ameifanya iwe ni nyepesi. Akasema vile vile waqala sadiri yassarna, tumeifanya nyepesi Qur'an bimaana tilawatuhu ala al-alsina, yani kule kuma kwake, kusomwa kwake Qur'ani hii basi kwa lugha ambayo mtu alikuwa hata awe na lugha gani, hata awe na lugha gani, Qur'ani ataisoma katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri kabisa. Na vile vile Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu akasema laula anna Allah yassarahu ala lisan al-adamiyin ma istata'a ahad min al-khalqi an yatakallama bi kalami Allah azza wa jalla. Law kama Allah subhanahu wa ta'ala anayepesisha lugha kwa maana za watu ambao wamo katika ulimwengu huu, basi wasingeweza kuyasoma maneno haya ya Allah, isipokuwa Allah ameyapesisha lugha za watu nyingi nyingi sana. Yaani huwezi ukazungumzia usomaji wa Qur'ani kwamba unaweza ukafahamika katika mtu lugha yote. Ukimchukua Mchina huyu Mchina, ukimfundisha Qur'an basi muda mfupi tu anasoma vizuri tu, anahifadhi vizuri tu. Naweza akasoma Mchina au Mkorea akamuigiza mpaka Sudesi. Ukimchukua Masai ukimfundisha Qur'ani, anajua bwana. Yani kitu cha ajabu kabisa hichi. Lakini mimi sasa ukinichukua nifundishe Kichina nitajua, lakini itanichukua ile hali mpaka ni niho niho. Lakini Mchina akijifunza Qur'ani, na kama ingelikuwa kwa maana Qur'ani iko katika lugha nyingine ambayo nyingine sio kwa ya Kiarabu, basi pia ingekuwa ni tatizo watu. Lakini Allah ameteremsha katika lugha ya Kiarabu na ikawa lugha hiyo hiyo Allah ameifanya nyepesi Qur'ani hiyo kwa mtu yoyote, hata ikiwa ana lugha kiasi gani, basi Qur'ani tilawa anaisoma haraka sana sana kabisa kabisa. Na hii yatufahamisha ndugu zangu Waislamu tupate kushukuru kwamba kwa hali hii Qur'ani kuteremshwa katika lugha ya Kiarabu ni neema, neema kubwa kabisa. Ni lugha iliyokuwa ni ashrafu lughat, lugha tukufu, lugha hii basi. Sisikie bwana mtu asiye akakudanganya akakwambia bwana kama hujui Kiingereza si unaonekana si lolote. Kwa hiyo kila mtu yes no yes no you know how are you what's up man, yani kwa ujue Kimarekani na nini. Hamna bwana, lugha ya Kiarabu nzuri bwana. Mwingine kuna watu ajifaharisha yeye kwa lugha ya Kifaransa tu, lugha ya mayai, na kila asiyejua Kifaransa anamuona bonjour bonjour, ça va ça va ça va bien ça va bien, merci beaucoup merci beaucoup. Basi kila mtu, lakini lugha ya Kiarabu bwana na Qur'ani ndio hii hii. Kwa hivyo ndio maana Qur'ani imekuwa nyepesi. Kwa nini? Kwa sababu imeteremshwa katika lugha ya Kiarabu, na Allah anasema walaqad yassarna al-Qur'ana lidhikri, tumeifanya Qur'ani iwe nyepesi kwa tilawa, hifdhi. Mtu mpaka afike hatua ya kuhifadhi sura 114 katika msahafu, na anazisoma sura hizo na anajua kwamba sura hii aya hii ya sehemu fulani, sura hii fulani fulani. Na kwa nini mashindano ya Qur'ani yanakuwa hivi? Kwa somo hapa mfano tumesoma leo hapa aya ya mwanzo, fatawalla anhum yawma yad'u dai ila shay'in nukir. Yaji anaanza aya hii, Kwa hivyo yule mwenye kutihaniwa pale anatiririka, anaendelea mbele. Kwa hivyo ina maana kwamba jinsi ule wepesi wake hivyo hivyo, kwamba mtu mahala popote maadamu amehifadhi, akipachikiwa tu kipande chochote anatiririka nacho. Hii ndiyo wepesi wa Qur'ani katika hali kama hiyo, na watu hakuna sababu kwa nini wasihifadhi Qur'ani. Naam, tunamalizia aya hii kama alivyosema Ibn Kathir katika tafsiri yake, ya kwamba anamalizia Ibn Kathir maelezo yake sasa mwenyewe baada ya kutaja zile tafsiri za Ibn Abbas na Ad-Dahhak na Mujahid. Anasema wa min taysir ta'ala 'ala an-nas, na miongoni mwa yale mambo ambayo Allah, yani kwa maana katika kile Qur'ani kuifanya Allah kwamba ni nyepesi kwa watu, ni tilawatul Qur'an, ni kule kuisoma Qur'an kama tulivyotoa maelezo punde hivi. Ma taqaddama 'an nabii sallallahu alayhi wasallam qal, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi ambayo utaikuta kwenye Sahih Bukhari na Muslim, amesema inna hadha alquran, hakika hii Quran unzila ala sab'ati ahrufin, imeshushwa katika au kwa lugha saba, ala sab'a ahruf bimaana sab'a lughati, lugha saba, sio herufi saba, saba lughati. Hii ndio tafsiri ya jamhurul ulama kwamba Qur'ani imeteremshwa katika lugha saba. Lugha saba hizi ya kusudiwa ni kwamba ikawa Qur'ani inaposomwa ikawa neno moja likawa lasomwa kwa matamshi tofauti, lakini yote yatakuwa na maana hii moja. Na hii kutokana na watu fahamu lugha yao wanapotamka kule, wengine wanatamka hiyo kile, lakini kina maana kile kile. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa ameteremsha lugha hii, lugha saba. Swala hili la saba ahruf, walillahi alhamdu, hapa msikitini tushalieleza kipindi tu na tutazungumza kwa kirefu nini maana saba ahrufu, maulama wakakhtilafiana, lakini kauli arrajih ni maana saba lughat. Na hizi lugha saba zilikuwa zina maana gani? Tukaona kwamba kuna baadhi ya riwaya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akijiwa na Jibril akaambiwa asome lugha ya kwanza, kama bado lugha ya pili, mpaka zikafika saba, akasema basi sasa hapo nitosheka. Kwa hiyo ina maana hii lugha hizi ni lugha ambazo Qur'ani yasomwa katika mitazamo hiyo, lakini maana inakuwa ndio ile ile. Mfano labda mtu anaweza kuuliza ni mfano gani? Mfano tusomwa wadhuha wallayli idha saja, wadhuha wallayli idha saja. Kwa hivyo hii ndio saba ahruf, yani lugha saba. Alhamdulillah rabbil alamin, lakini tunasoma vile alhamdulillah, ihdina sirata kwa swali na ihdina sirata vile vile, maliki yaumiddin, maliki yaumiddin. Kwa ziko nyingi ambazo katika Qur'ani ukifuatilia ziko katika hali hiyo. Mfano katika sura moja zimefuatana, sema naam, wama adraka, kwa sababu wama adraka, yote hii ni lugha saba. Sasa ikaja maulama wakahitilafiana, lakini kauli raji ni kwamba mtu haruhusiwi akawa zile sab'ati ahrufu azisoma zote kwa wakati mmoja. Mfano wadduha wal-layli idha saja, wadduhi wal-layli idha saja. Kuna maana mmeisoma lugha mbili kwa wakati mmoja, ima soma hii muda huu, muda mwingine utasoma nyingine. Akatokea msomaji mmoja zamani katika miaka ya 80 70 na huko kwa Masri. Kwa Masri unajua tena kwa mbwembwe wanavyosoma Qur'ani tajwid, akarekodiwa, jina limetoka yule msomaji, lakini maulama wakasema hapana, hii ni bid'a. Kweli Qur'ani imeteremshwa katika lugha saba, lakini sio hii. Katika sura asoma hivi kwa sio murattal, yani ile tajwidi. Haya inasema fasawaka fa'adalaka. Sasa hapa pana viraa kama vitatu au vinne, kwa hivyo yote anavikariri. Fasawaka fa'adalaka, fasawika fa'adalaka, fasawika alimrudi anavikariri vile. Unajua tena Masri, fasawaka fa'adalaka, fasawika fa'adalaka, fasawi. Wakaambia bwana bid'a hii, bid'a bwana. Kweli sabati ahruf, lakini sio namna hii. Kwa hiyo Qur'ani imeteremshwa kwa wepesi kama alivyosema Ibn Kathir kwamba wa min taysirihi ta'ala ala an-nasi tilawatu al-Qur'an, katika lugha saba kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam, fahal limuddakir, Je, yuko anayekumbuka? Anasema Ibn Kathir rahimahullah, fahal man tadhakkara bihadha alquran, lakini yuko yule ambaye anaifikiria hii Qur'ani, alladhi qad yassara Allah, Allah ameifanya kuwa ni nyepesi, hifdhihi wa maanahu, yani kuhifadhi kwake na maana yake. Bimaana kwamba watu ambao wanaizingatia Qur'ani kwa mujibu wa tafsiri Ibn Kathir ni kidogo. Hakuna watu wanaishughulisha akili yao katika kuifikiria na kuizingatia Qur'ani na kuihifadhi, ni kidogo. Na ndio maana Allah akasema fahal min muddakir, je, yuko anayekumbuka? Bimaana hakuna. Fahal man tadhakkara bihadha alquran alladhi qad yassara Allah, Allah ameifanya kuwa nyepesi hifdhahu wa maanahu, na maana yake. Na vile vile akasema Ibn Abi Hatim ya kwamba fahal hal man talaba ilmun, basi yuko ambaye mwenye kutafuta elimu, fayuanu alayhi, akasaidiwa kwa hii Qur'ani, wakadhaa alaqahu al-Bukhari bisighati. Almuhim ni kwamba Ibn Kathir anamalizia kwamba wanaohifadhi, wanaoikumbuka Qur'ani ikawa akili zao mara nyingi sana wanakaa wanasoma Qur'ani na kutadabbar maana yake na kuhifadhi ni kidogo, maana kidogo sana. Na kutokana na hali ya ulimwengu unavyokwenda, ndugu zangu, tunakokwenda kubaya sana, kubaya tena kubaya. Hivi sasa alhamdulillah, wewe uko hapa darasani, ni juu hii Jumapili tu ndio unakuja hapa, ukishamaliza pap unafunga msahafu mpaka Jumapili unakuja. Lakini kuna mtu hana Jumapili wala nini, yeye yuko tu, yuko tu. Sasa kibaya zaidi ni kwamba leo watu wamekuwa sana wanachokizingatia ni nini? Hapa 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 hapa, hapa nishafungua WhatsApp hapa, basi watu wameinama tu, au mjaona tu. Hivi ndivyo walivyo watu. Hebu niangalie muungwana blog anasemaje. Basi chaji imeisha bwana. Bwana, hebu niletee nini wanaita bando. Limeisha basi. Basi ndio watu sampuli hizi tu basi. Hivi ndivyo ulimwengu tunakokwenda sasa, kubaya sana ndugu zangu. Qur'ani hii watu wana habari nayo kabisa. Kwa tushukuru kwa sisi ambao Allah ametuleta katika jilsa kama hii, tunapata kuizingatia Qur'ani. Na hususan tunasikitika zaidi kwa dada zetu na mama zetu na wake zetu majumbani. Hey bwana mwanamke na hii sijui elelezeni hapo tutaweza kuniambia mwanamke bwana na hivi tubasha bwana. Yaani kama mfano vile mwanamke na nini kipima joto, akitoka lazima awe na handbag. Ya nini wewe hii na nini, atatia ndani magazeti, atatia siriri, alimradi basi na mwanamke na hii bwana. Basi mwanamke yote nyumbani kutaka ugomvi bwana, mnyime hii. Na mimi nakupa challenge. Ukirudi nyumbani mwambie mke wangu, hebu nipe hiyo lale nayo leo. Usemezi bwana. Wewe suna yako. Basi almuhimu tujitahidini tuikumbuke hii Qur'an, kwa sababu tusiingie katika hii fahal min muddakir inshallah.